Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kumekuwa na taarifa nzuri siku hadi siku, na yote haya ni kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini kumekuwa kuna taarifa nzuri kuhusiana na hospitali ambayo inatembea. Kwa kila mtu amekuwa akizaania ama kila mtu amekuwa akishangazwa na swala hili. Ni swala hili lipo sahihi na lipo. Lakini habari nzuri ama habari sahihi ilikuwa hivi, ilikuwa ni jijini Dar es Salaam, chama cha uchumi wa Afrika na maendeleo ya Japani AFRECO imeahidi kuipatia hospitali ya Benjamin Mkapa ya Chuo Kikuu cha Dodoma, anazungumzia UDOM, basi ambalo ni hospitali kamili litakalotoa huduma za matibabu kwa mkoa wa Dodoma. Basi hilo litakapowasili nchini kutokea Japani linatarajiwa kuwa ni mkombozi kwa wananchi waishio vijijini na katika maeneo ambayo hayana hospitali, kwani kila litakakokwenda kutoa huduma litakuwa na madaktari waliobobea katika utaalamu wa tiba mbalimbali, vifaa tiba, maabara pamoja na dawa. Lakini rais wa AFRECO ambaye anafahamika kwa jina la Tetsuro Yano ametoa ahadi hiyo Septemba 1 mwaka 2019 katika mazungumzo yake na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yaliyofanyika kwenye hoteli ya Yokohama Bay nchini Japani. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya Waziri Mkuu, Yano amesema ameamua kuanza kutoa misaada na huduma zao nchini Tanzania baada ya kufurahishwa na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali za kuboresha huduma ya afya kwa wananchi. Ameongeza kuwa anaamini siku moja Tanzania itakuwa nchi ya mfano wa Afrika Mashariki na Afrika yote kwa kutoa huduma bora za tiba, kwani itakuwa na vituo vingi vya afya na hospitali zenye uwezo wa kutibu magonjwa kama vile moyo pamoja na figo. Lakini AFRECO ni taasisi inayoziunganisha nchi za Afrika na Japani katika kutekeleza miradi ya maendeleo ili kuboresha maisha ya wananchi katika sekta mbalimbali ikiwepo afya, elimu na utamaduni. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mbali na kutoa basi hilo ambalo litatoa huduma za matibabu, pia taasisi hiyo ya AFRECO itasaidia katika kupandisha hadhi ya hospitali ya Benjamin Mkapa ya Chuo Kikuu cha Dodoma kuwa shule kamili ya tiba. Amesema hospitali hiyo Benjamin Mkapa itapatiwa vifaa mbalimbali vya tiba ambavyo vitaifanya hospitali hiyo kuwa ni shule bobezi kwa utoaji wa tiba mbalimbali nchini Tanzania na barani Afrika. Aidha, Waziri Mkuu amesema kuwa amekubaliana na AFRECO kuanzisha kituo maalum cha uandishi wa vifaa tiba ambacho kitafundisha uhandisi wa vifaa tiba ili nchi yetu iwe na wataalamu kukarabati vifaa tiba pindi vinapoharibika badala kupeleka nje ya nchi au kuagiza, lakini wahandisi na wataalamu kutokea nje ya nchi kuja kuvitengeneza. Lakini hivi sasa yanafanyika makubaliano ya kuanzisha kiwanda cha kutengeneza vifaa tiba. Lakini hivi sasa wanafanya makubaliano ya kuanzisha kiwanda cha kutengeneza vifaa tiba. Kwa kuanzia wataanza kutengeneza maji ya drip ambayo huongezwa kwa wagonjwa kwa maelekezo ya madaktari na baadaye watatengeneza dawa mbalimbali. Ameyasema hayo Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika taarifa hiyo. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na habari mbalimbali ambazo tutakuwekea katika chaneli yetu nzuri ya Za Leo TV. Na kutakia siku njema.